Karibu tuzungumze habari za kimichezo hasa iliyojiri siku ya hapo jana rasmi. Bingwa mpya wa kombe la Muungano 2026 mnyama Simba Sports Club akikunjua makucha na kufuta uteja kama sikukata utepe dhidi ya wananchi Young Africans ambao wamekuwa na mwendelezo bora wa matokeo dhidi yake. Mnandi, kwanza hongera kwa ushindi na kuwa champion kwa ujumla.
Asante sana, lakini kwa sisi huwa tunasema afile munu asigale munu, mwana kulitafuta mwana kulipata. Tunashukuru sana tumepata ubingwa wa Muungano, na furaha yangu sio kupata ubingwa tu, ni kulevel scoreboard. Hicho ndio furaha yangu kubwa, tumelevel scoreboard. Wao mara saba na sisi mara saba, na hiyo wamepata mara saba. Msimu uliopita sisi hatukuwepo, msimu wa mwaka juzi sisi tulikuwepo, wao wakajivunja wakuja wakabaki nyumbani kucheza ligi. Lakini msimu ulioisha sisi tulikuwa na mashindano makubwa ya kimataifa, tunaliwakilisha taifa la Tanzania visiwani pamoja na bara. Lakini msimu huu tumekutana tena Wakulungwa kwa mara nyingine, tumeingia fainali, tumeenda kubeba ubingwa kibabe na mwamuzi akitoka nje ya taifa la Tanzania.
Ni kama mlikuwa mmekwisha kubali hivi ngoma iende kwenye mikwaju ya penalty. Ukijaribu kuangalia hata walimu aina ya sabu ambazo walikuwa wanazifanya ni kama ilikuwa ni mbinu za kuelekea katika upigaji wa mikwaju ya penalty. Kwa upande wenu hali ilikuwaje?
Sisi tulikuwa na hali nzuri tu toka mwanzo wa mchezo mpaka tunamaliza dakika 90 tunaenda kwenye extra time. Tulikuwa na hali nzuri na tulikuwa tunajua nini kitaenda kutokea. Tunajua kabisa kwamba ili gari lao la kusukuma, unajua gari likishachoka kila muda liko gereji. Yaani huwezi kuniambia kwamba litashindana na gari ambayo imetoka yadi. Ni vitu viwili tofauti. Gari bado mpya kabisa unagusa, utashindana na gari ambayo limetoka gereji, lishashushwa injini. Gari limeshushwa injini zaidi ya mara 8. Sasa litatusumbua nini sisi? Kwa tulikuwa tunajua kwamba tutaenda nalo, lakini tutafika mapindi tutaliacha, afu sisi tutasonga mbele ya safari. Ndio kile kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu tunaona mwalimu wetu amefanya sababu ya mapema ya lazima Yanse Oula kwa sababu ya kuumia nyama za paja, lakini unaona kabisa amekuja kufanya sabu baadaye ya nyuma mwiko ashafanya sabu tatu, yeye ndo amekuja amefanya sabu, lakini alivyofanya sabu timu imeenda kubadilika. Kuna mapindi kidogo pale kwenye kiungo walitukamata kwa sababu walishatuumizia yule mtu wetu mmoja Alassane Kante. Walipomuumiza pale kidogo walitaka kupakamata, lakini akatoka, tukaona kaingia Bajaber, mambo akawa mazuri, lakini baadaye kaingia Ino Luemba, mwamba kabisa, amekuja kufanya kazi yake, ndo akaja akawapoteza kabisa. Nyuma mwiko akawa waonekane walikuwa wanatembelea limu tu. Yaani walikuwa wanasubiri kuchinjwa kama walivyokuwa wanaona kwenye extra time zile dakika 30. Yaani mpira wote alicheza Simba kwenye dakika zote 30. Wao walikuwa wanaomba tu mpira uishe waende kwenye mikwaju ya penalty.
Mnakwenda kupata penalty dakika za magharibi ya leo, naweza nikasema hivyo. Dakika 90 pasina bao inakwenda 120 kwa maana extra time. Dakika ya 119 mnapata mkwaju wa penalty kupitia kwa Clatous Chota Chama, anakwenda kubuksiwa kama si kufanyiwa madhambi na Edmund John, mchezaji wa Young Africans ambaye anatokea sabu. Tujaribu kuangalia moment ya penalty jinsi ambavyo ilikuwa na Chama kile ambacho alikifanya kwenda kumlazimisha Edmund John kwenda kufanya makosa.
Kwanza Chama ni mtu wa matukio ya mwendelezo. Chama yani lile sio tukio lake la kwanza. Chama ashawafanyia hivyo Mkana Red Devils, nadhani wanakumbuka alishawahi kuwafunga goli la kisigino, alishawahi kuwafanyia hivyo AS Vita. Yani ni mtu ambaye ana matukio yenye mwendelezo. Chama huwa mchezaji mmoja mimi nikifuatilia ligi zote duniani, Chama ni wachezaji wachache sana wenye kaliba kama Chama. Ukimwangalia hana speed ya hivyo, lakini brain yake iko vizuri sana. Iko vizuri mno. Kwani kuna mtu alihisi kwamba Chama angefinya pale? Sababu Chama alionyesha ishara ya kutoa pasi nyuma kwa sababu Kashabana hawezi kugeuka. Alikuwa anajaribu kutoa pasi. Lakini pale pale akapata mawazo ya fasta akafinya. Baada ya kufinya Edmund John akamkwatua, maana kile don't touch me, akasema hapana usinichafue. Akalala akamwambia nipe blanketi. Ae, mchezaji yoyote mwenye akili lazima adondoke pale. Yoyote mwenye akili lazima adondoke pale. Hamna namna. Afanyeje sasa? Kasha kufinya unaenda kuchukua mguu unaofuata. Akuache. Asende chini anasubiri nini? Lakini kwa muamuzi wetu hapa ile ingekuwa no penalty. Wangeambia akajiangusha.
Neno umemgusa mwamuzi hapo na ndipo ambapo nilikuwa nataka tuje. Refari wa mchezo wa jana ni rekodi ya kipekee ambayo imewekwa katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Dakika 120 kadi ya njano moja. Hii ina maana gani?
Kadi ya njano moja afu watani wamepiga kona mbili, tena wamepiga kwenye dakika 15 za mwisho kwenye zile extra time, lakini ndani ya dakika 90 hawajapiga kona hata moja. Simba wamepiga kona tatu ndani ya dakika 90. Kwa hiyo kuona kwamba ule ni mchezo wa namna gani? Yaani nyuma mwiko unamaliza dakika 90 bila kona. Nyuma mwiko kwa kweli wako zovu reali. Ni magari bila roho. Yaani walikuwa wanasubiri muda tu kuelekea kibla na kuchinjwa watu wafanye supu. Kwa hiyo kile ndio kilikuwa kinasubiria. Haiwezekani ukasubiria penati. Sisi tukasema sawa, hizo penati mnazozitaka, penati ipo moja. Wao wakajua kuna penati ngapi? Penati tano tano. Penati 10 zimefutwa, ikawepo penati moja, tukaenda kambani. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mchezo wa namna yake, na hata umeona mzee Mwinyi pale jukwaani kama anatabasamu.
Kama anasikitika, huwezi kujua ni shabiki wa timu gani, lakini kama umesomea Cuba unaweza ukajua kwa nini alikuwa kama anasikitika, mara kama anatabasamu, utapata majibu. Mimi nishajua, mimi nimesomea Cuba.
Ni upande upi?
Siwezi kuutaja, mwenyewe anajua, kwa sababu rais wa nchi hataki kuonyesha mapenzi yake kama yupo upande fulani, na ndio maana hata hayati Dr. John Pombe Magufuli baada ya maneno ya hapa na pale kuziakiwa na rais mwenzake mstaafu kabla hajaondoka duniani, alienda alimjibu kwa vitendo. Alimjibu kwa vitendo, alivaa jezi ambayo ina pande mbili, huku Simba huku Young African, ambaye hakukuwa anatarajia kwamba angekuja kwenye ile dabi, lakini alikuja kumjibu kwa vitendo. Ndio alichokifanya mzee Mwinyi. Yeye hakuvaa jezi, lakini ukimuona tu tabasamu lake, mara kama anasikitika, mara kama anafurahi, anajua mapenzi yake yako wapi. Kwa hiyo hatutaki kumchagulia timu, ila yeye kama rais wa nchi alitimiza majukumu yake na alitukabidhi mwali. Pamoja yule mwali alikuwa na rangi hizi mbili. Zile rangi kwetu hatukuzipenda sana, lakini kwa sababu ni rangi ambayo pia zipo kwenye bendera yetu ya taifa, sisi hakuna shida, kwa sababu ni kombe la Muungano. Kuna nyeusi na njano. Ile rangi zingependeza zaidi, kombe lingeenda upande wa pili.
Komenti yako ni ipi sasa kwa mwamuzi? Hapo umerukaruka sana kwa sababu watu wanasema ni kama mwamuzi hakuwa sahihi kutokana na jinsi ambavyo mchezo ambao ulikuwa na pressure ya hali ya juu na aina ya madhambi ambayo yalikuwa yanafanyika, alistahili kutoa kadi za njano nyingi. Kwa upande wako hili limekaaje? Hasa mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakilia sana na mwamuzi siku ya jana.
Kama wamelia na mwamuzi, basi hao watakuwa sio watu wa mpira, na hata mpira watakuwa hawajauona. Kwa mwamuzi wa jana alikuwa na asilimia 75 za upande wa Yanga. Ukiangalia Simba wanaonekana wamefanya rafu nyingi kuliko Yanga. Tuliwazidi karibia rafu hizi mbili ya kufanya, sawa, lakini za kwetu zilikuwa hazina hatari. Za kwao zilikuwa na hatarishi kwa sababu walikuwa wanafika kwenye miguu ya wachezaji wetu, na wachezaji wawili wametoka kwa ajili ya injury. Katoka Alassane Kante kwa ajili ya injury kwa sababu yao. Sawa? Unaelewa kwa makini? Lakini Anse Oula pia katoka kwa sababu ya kumuumiza. Pamoja ile alitoka kuonekana msuli, lakini yule tayari alikuwa kashapata kashikashi kabla ya ule msuli pale kukimbia kumshika. Lakini bado unamuona Yusuf Kagoma pia kagongwa na kaumia. Unamuona anatoka anafanyaje? Anachechemea. Kwa hiyo walikuwa na kazi kubwa kutumizia wachezaji wetu, na akili yao yote ililala kwa wachezaji hao wawili, Libasse Gwe na Nse Oula. Hao ndio wachezaji ambao walitumwa kwamba hawa kamalizane nao ili tusikutane kwenye mchezo wa Mei 3. Ndio ilikuwa mipango yao, lakini ndio hivyo, mipango imekamilika. Anse Oula ametoka mapema kabisa, na wao kuwaona pale jukwani wakawa wanafurahia. Hata Ally Kamwe alikuwa anasherehekea baada ya kuona wachezaji wa Simba wanachechemea, akaona kwamba shughuli tunaenda kuimaliza hapa, tutachukua ubingwa na kule tutaenda kuwagonga. Ndio akili yao ilivyokuwa. Lakini Simba wanatoa mtu wanaweka mtu, lakini wao wanatoa mtu wanaweka viatu vya bafuni.
Ni fahari kiasi gani kwenda kuchukua taji mbele ya mtani ambaye amekufunga kwa muda mrefu, takriban mechi 6 ya 7 ulitoa sare. Unakwenda kufuta uteja ama kuuvunja mwiko dhidi ya mtani ikiwa katika mchezo wa fainali.
Kwanza nitoe masikitiko makubwa. Simba saizi ingekuwa na mchezo wa pili kashapata matokeo dhidi ya Yanga. Tulikuwa tunabakisha mchezo wa tatu ambao tunaenda kupiga Mei 3. Lakini kwa sababu ya Kasimu Mpanga ama Kipanga na Mwita aliyayuka na goli letu. Lakini Yanga alifungwa kwenye ule mchezo. Hata wao wenyewe walikiri kwenye ule mchezo. Ukimsikia Ally Kamwe anakwambia umahiri wa mchezaji wetu mkubwa ndio umetusaidia kwenye ule mchezo kupata sare. Maana yake amekiri kwamba ule mchezo Simba alikuwa 100% kupata matokeo. Sababu ukiangalia mechi ya jana, Simba mpira kapiga mwingi sana kwenye dakika 30. Lakini dakika 90 wastani tulikuwa tunaviziana. Yaani tulikuwa tunawavizia kwa sababu tunajua hawa ni gari la mkaa, muda wote litafika pale mkaa utaisha, litabaki pale. Lakini mwenye mtungi wa gesi dakika 0 tu. Gesi imejaa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ninachokiamini mimi kwenye mchezo wa jana binafsi, Yanga walikuwa bora ndani ya dakika 90, wameweza kubato na Simba, lakini ndani ya dakika 30 Yanga walikuwa tofu hali, walikuwa tepe tepe. Kwa hiyo mwamuzi wa jana kwangu mimi nampa asilimia 30 tu kwenye 100.
Asilimia 30.
30 tu. Watu wanamkubali, sasa watu wa Simba wanafurahi kwa sababu tumepata matokeo, lakini alitung'ata sana. Kwa sababu kuna mtu alistahili kupata umeme mapema kama Damalo, sababu mchezaji yoyote anaocheza rafu lazima umpunguze kwa onyo. Ukimpa onyo ya maneno maana utaendelea kufanya akafanya ile kazi yake, kwa sababu wale walitumwa. Kwa nini muda wote wao wanacheza miili ya wachezaji wetu? Kwa nini sisi tulikuwa tunafanya rafu za kawaida? Hakuna mchezaji wao aliotoka kwa injury kwa sababu kuumizwa na mchezaji wa Simba, kwa sababu kuona Simba wamefanya rafu nyingi kuliko wao, lakini za kwao zilikuwa na madhara kuliko za kwetu. Zilikuwa rafu za kimchezo, lakini rafu zao zilikuwa waumiza wachezaji wetu ili kuwatoa mchezoni ili waweze kupata matokeo kwenye mchezo wa Mei 3. Lakini mwisho wa siku wamepiga mark time. Tumeenda kupata matokeo na sisi mpaka sasa hivi tunaendelea kuenjoy, lakini ule mwamuzi wanaomsifia kwa asilimia 100, mimi kwangu hapana, ni asilimia 30 tu.
Kituo kinachofuata ni Meja Isamuhyo katika mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Mchezo ambao umeshika hatima ya ubingwa, naweza nikasema hivyo, kwa sababu ili uwe bingwa ni lazima umfunge mpinzani wako, hasa mshindani wako wa karibu, na ni Young Africans wale wale ambao umetoka kuwafunga siku ya jana kwenye mchezo wa fainali. Ushindi wa jana umekutengenezea hali ya namna gani kuelekea katika mchezo wa ligi kuu?
Mchezo wa ligi kuu Mei 3, mimi naamini ni ndani ya siku tatu tu, siku ya 4 ni mechi. Kwa hiyo naamini binafsi hatuna muda wa kupoteza. Tushamchakaza pale, tumeshamvunja vunja miguu, shughuli yake imeisha. Wote mmeona wanatoka wanatambaa. Golikipa penalti haijapiga kalala. Maana anaomba msaada kama vipi aje golikipa mwingine aje kudaka. Kwa hiyo ni ishara mbaya kwa watani zetu, kwa sababu hawana mbadala wa kikosi na kikosi chao ambaye wanakiamini chote kimetoka kikiwa kimechoka. Pacome kang'ang'aniwa lakini katoka. Zofu hawezi kucheza dakika 120. Mtu ana miaka 80 anachezaje dakika 120? Lakini unaona wachezaji wetu asilimia 90 wengi wametoka kama wamecheza dakika 15. Walikuwa wanahitaji 120 nyingine. Kwa hiyo naamini kwenye mchezo wa Mei 3, yule anamuona Anse ule kaumia, yule kaenda kutunza energy, yule atakuwepo kwenye mchezo unaofuata, lakini Dickson Kibabage atakuwepo, lakini Alassane Kante pia atakuwepo, lakini Mligo wao wanahisi Kibabage ndio angesumbua zaidi, lakini Mligo kaingia kazima, naye atakuwepo. Kwa hiyo ninachokiamini mimi kwenye mchezo wa Mei 3, nyuma mwiko tunaenda kuwamalizia tu. Kule ni send off, ndoa inafanyika pale Meja Jenerali.
Ndoa inafanyika pale. Neno lako ni lipi labda la mwisho sasa juu ya kilichotokea na ubingwa ambao mmechukua na mnakwenda kucheza Meja Jenerali Isamuhyo kama ambavyo umetoka kueleza? Lipi neno lako la mwisho, Mnandi JR?
Kwanza nisiwe mchoyo wa fadhila, nitoe pongezi kwa kocha wetu. Sasa hivi nimempachika jina jipya, usimuite Steven Barker, penda kumuita Trump wa Tanzania. Muite Trump wa mpira Tanzania. So Steven Barker tena. Yule ni mwamba kabisa, ni kocha wa makocha duniani. Vilabu vikubwa barani Ulaya vinamuinda sasa hivi kupata saini yake. Tumesikia Manchester sasa hivi tayari washaanza kupiga simu, Arsenal hawana ubingwa muda mrefu nao wanapiga simu. Lakini hata Chelsea pia wanamhitaji Donald Trump awe kwa kocha wao. Lakini tuambie, ogopa matapeli. Donald Trump wa mpira hauzwi. Donald Trump, yani sasa hivi ukimuita Steven Barker uje nakutia kibao. Salome, ukimuita Steven Barker uje nimekutia kibao. Yule ni Donald Trump wa mpira Tanzania. Hilo ndio jina lake jipya. Ni kocha ambaye ni mbobezi kwenye mbinu. Mechi zake zote alizofanya sabu zote zimeenda kumlipa. Mechi tatu matokeo kayapata kwenye vipindi vya mwisho. Zote. Hasa ni kocha wa namna gani? Lakini wenzetu wamefanya sabu, wameenda kutupa mtoli, tuna enjoy saizi. Minyama minyama kama yote.
Mnandi, watani wenu wanasema nguvu zote wanazielekezea Mei 3. Ali Kamwe pia nimemsikia akizungumza hilo. Mashabiki wa Yanga pia wanasema nyie mmefurahia kubeba ubingwa huu, lakini wao wanaenda kuchukua alama tatu za kwenda kuwa mabingwa wa ligi kuu. Unasemaje kwenye hilo?
Alama tatu labda za kwenye vijiwe vya kahawa, lakini alama tatu za NBC Premier League hizo manake ndio wametuacha. Kama mechi yao wameipeleka kwenye gereza na wameshindwa, wamevunja geti wakakimbia. Sasa mechi sisi tumeipeleka kwenye handaki. Handaki la kwetu sisi tumechimba wenyewe. Tunajua kona iko wapi, sehemu kwenye kitundu kiko wapi, mlango uko wapi. Wanatokaje pale? Pale haingii tunguli, pale haingii witch doctor, pale akiingii kiope, pale unaingia wewe ukiwa mweupe tu. Na waahidi ile rekodi ambayo tumeiweka mwaka 77 mpaka leo haijavunjwa, tunaenda kuivunja wenyewe. Walipigwa goli 6, tunaenda kuwapiga goli 7 kwa sababu Jumapili ni siku ya 7 kwenye wiki. Kwa hiyo wajiandae kwenda kupigwa goli 7. Pale tumeshawamaliza pale. Tumemwona Ali Kamwe alicheza sana kule Baikoko. Tumwambie asicheze Baikoko, ajiandae kwenda kucheza mkwaju ngoma pale Meja Jenerali.
Mechi ya kwanza ambayo mlicheza na mkatoa sare visiwani Zanzibar, walisema mlipata matokeo hayo kwa sababu Pacome hakuwepo, lakini hapo jana tumemshuhudia Pacome alikuwepo, lakini Simba mmeondoka kuwa mabingwa. Hii ina maana gani, Mnandi?
Hii ina maana ya ubaya ubwela season 2. Yaani sisi tulifurahi wachezaji wao jana asilimia 99.9 wote walikuwepo. Kasoro Zimbwe Junior tu kijana ambaye alitoka kwetu ndio hakuwepo siku ya jana. Lakini walobaki wote ambao wanawategemea kwa sababu Pacome na Max ndio ya timu yao. Na wote walikuwepo, lakini babu katoka, kabaki babu mmoja tu asubiri kupiga penalti. Sasa ataenda kupiga penalti pale Avic Town. Waamuzi wametoka katoka Kenya, lakini mechi inayofuata waamuzi wote seti nzima wale watu watatu pale wote wanatoka kule kwenye nchi ya Morocco. Kwa hiyo naamini hawatotoka salama kwenye hiyo mechi. Tumepiga nyuma mwiko wa Zanzibar, lakini tumepiga nyuma mwiko kutoka Kenya. Lakini pia tutapiga nyuma mwiko kutoka Morocco, sababu waamuzi wanaamua mechi sio wa Tanzania, kwa sababu ile penalti aliyopata Chama, penalti ile kwa waamuzi wa Tanzania hakuna hata mmoja angefunika ile. Hata mmoja angefunika. Lakini naamini Meja Jenerali kuna penalti hizi tatu. Mzee Kibadeni amesema kwamba rekodi yake haitovunjwa na mtu yoyote bila kwenda kuomba ridhaa kwake. Lakini namwahidi Mzee Kibadeni rekodi yake inaenda kuvunjwa Mei 3. Rekodi yake inavunjwa Mei 3. Yeye alikuwepo kwenye mchezo wa goli 6, goli la 7 mwamuzi kaondoka nalo, lakini 7 zitatinga pale Mei 3 Meja Jenerali. Kwa hiyo wana Simba tujiandae mapema, kateni tiketi, uwanja ni mdogo, mlokuwa mikoani, kateni tiketi huko huko kabla mjafika hapa Dar es Salaam, kwa sababu uwanja ni mdogo. Nyuma mwiko tumewatengea jukwaa lao moja tu, lile la mateso la kusimama kama uwanja Uhuru pale wakati unaitwa shamba la bibi zamani, majukwaa yalikuwa hakuna. Sehemu zenye majukwaa tutakawa sisi wana Simba peke yetu, tutaendelea kuenjoy. Kwa hiyo wana Simba, hilo ndio jukumu na wakumbusha, kateni tiketi mapema.
Mnandi, shukrani sana.
Asante sana.